Kama yule vibaya mno, sijaona mchezaji wa kuziba pengo la Chama pale Simba, hayupo Mpaka leo hayupo, na kama yupo watoke kwenye comment watuambie bana fulani anaziba pengo la Chama, na watoe sababu.
Mmeshaanza kummisi mpaka leo.
Huyo Ahoua Yani Jean Ahoua labda wakamchanje Chama wachukue damu yake waichanganye.
Jean Charles.
Debora ni kiungo wa nyuma sio wa mbele.
Ndiyo.
Wachanje damu ya Chama, wamchanje yule nani Ahoua wa mix.
Lakini Chama huyu wa Yanga na Chama yule wa Simba, kwani kuna utofauti umeuona?
Labda utofauti na uona ni jezi tu. Chama ana quality ile ile yule yule.
Yes, lakini yule yule. Kiwango akijazidi akijapungua.
Tena Chama anazidi kuimarika. Chama anakimbia, Chama anakaba, Chama ana pumzi. Chama huyu ana nidhamu.
Akirudi Simba anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza au bado anaanzia sabu?
Panga pangu sio sababu. Yaani kikosi cha leo Chama simama. Yaani hajaitwa mtu mwingine. Kikosi cha leo Chama simama ndo wa kwanza kupangwa. Nani pale wa kumsimamisha?
Kwa Simba je, nani anapata namba Yanga?
Amna.
Hata golikipa.
Debora zakatokea sabu, goalkeeper zakatokea sabu, Balua anatokea sabu. First 11 sijamuona.
Eh?
Hakuna. Nani wa kumweka Baka benchi? Nani wa kumweka Aziz Ki pale Simba? Pacome, Max, Khalid Aucho.
Mchome, watu wanakusema bwana, nakwambia wewe Simba kwako haijawahi kuwa na jema.
Alipo kama alipo waniambie wamemfunga Yanga. Mimi jema kwangu Simba, ili nione mna jema, mfungeni Yanga. Mtieni makonde ya kutosha. Kipindi Kibu Denis anatutia msumari ule. Kibudi. Nilisema kitu, si nilinyamaza nikaisifia. Mfunge Yanga. Yaani huwezi kujiita una nguvu
Kwa hiyo wewe Simba ili iwe nzuri imfunge Yanga.
ili uwe mbabe. Mpige mbabe mwenzio. Sio mbabe unaenda kupiga watoto. Simba ufunge wao wakina Costi, wakina KMC ndio ujite mbabe. Mpasue Yanga, mpasue Azam.
Kwani kuingia kwenye michuano ya shirikisho sio mbabe?
Sasa shirikisho si watu shirikisho anaingia mshindi wa tatu na wa nne.
Kushiriki klabu bingwa. Na klabu bingwa si alishiriki lakini robo finali.
Alienda wapi? Kawaida hiyo tushaizoea. Simba huku shirikisho ili mimi mnishtue. Fainali kama Yanga. Yanga aliingia kaenda fainali. Na sisi msimu huu tufike fainali. Tukishindwa mimi ni huyu huyu, sibadiliki.
Unaahidi nini kama ikifika fainali?
Simba huyu afike fainali.
Ndio, na toa ahadi yako Mchome.
Huyu.
Wewe ni mtu wa ahadi, tupe ahadi yako.
Ahadi zangu waga wanatimiza. Ahadi wanatimiza. Wako serious hapo.
Umeshtuka.
Nimeshtuka najua hiyo.
Hebu waambie watu Simba ikifanikiwa kufika fainali ya shirikisho, wewe kama Mchome, kitu gani utafanya?
Yaani mimi Simba akifanya vizuri natungika daruga pale naendelea na shughuli zangu zingine.
Nini?
Natungika daruga. Mimi kazi yangu ni kuijenga Simba na naijenga Simba kupitia Yanga iliyojongeka. Shanisoma. Kwa taendelea kuwatengeneza hadi wawe bora wakiwa bora mtu kama yule.
Mmeshaanza kummisi
Vibaya mno, sijaona mchezaji wa kuziba pengo la Chama pale Simba. Hayupo.
mpaka leo.
Mpaka leo hayupo, na kama yupo watoke kwenye comment watuambie bana fulani anaziba pengo la Chama na watoe sababu. Huyo Ahoua.
Jean Charles.
Yani Jean Ahoua labda wakamchanje Chama wachukue damu yake waichanganye. Debora ni kiungo wa nyuma sio wa mbele.
Ndiyo.
Wachanje damu ya Chama, wamchanje yule nani Ahoua wa mix.
Lakini Chama huyu wa Yanga na Chama yule wa Simba, kwani kuna utofauti umeuona?
Labda utofauti na uona ni jezi tu. Chama ana quality ile ile yule yule.
Yes, lakini yule yule. Kiwango akijazidi akijapungua.
Tena Chama anazidi kuimarika. Chama anakimbia, Chama anakaba, Chama ana pumzi. Chama huyu ana nidhamu.
Akirudi Simba anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza au bado anaanzia sabu?
Panga pangu sio sababu. Yaani kikosi cha leo Chama simama. Yaani hajaitwa mtu mwingine. Kikosi cha leo Chama simama ndo wa kwanza kupangwa. Nani pale wa kumsimamisha?
Kwa Simba je, nani anapata namba Yanga?
Amna.
Hata golikipa.
Debora zakatokea sabu, goalkeeper zakatokea sabu, Balua anatokea sabu. First 11 sijamuona.
Eh?
Hakuna. Nani wa kumweka Baka benchi? Nani wa kumweka Aziz Ki pale Simba? Pacome, Max, Khalid Aucho.
Mchome, watu wanakusema bwana, nakwambia wewe Simba kwako haijawahi kuwa na jema.
Alipo kama alipo waniambie wamemfunga Yanga. Mimi jema kwangu Simba, ili nione mna jema, mfungeni Yanga. Mtieni makonde ya kutosha. Kipindi Kibu Denis anatutia msumari ule. Kibudi. Nilisema kitu, si nilinyamaza nikaisifia. Mfunge Yanga. Yaani huwezi kujiita una nguvu
Kwa hiyo wewe Simba ili iwe nzuri imfunge Yanga.
ili uwe mbabe. Mpige mbabe mwenzio. Sio mbabe unaenda kupiga watoto. Simba ufunge wao wakina Costi, wakina KMC ndio ujite mbabe. Mpasue Yanga, mpasue Azam.
Kwani kuingia kwenye michuano ya shirikisho sio mbabe?
Sasa shirikisho si watu shirikisho anaingia mshindi wa tatu na wa nne.
Kushiriki klabu bingwa. Na klabu bingwa si alishiriki lakini robo finali.
Alienda wapi? Kawaida hiyo tushaizoea. Simba huku shirikisho ili mimi mnishtue.
Fainali kama Yanga. Yanga aliingia akaenda fainali. Na sisi msimu huu tufike fainali. Tukishindwa mimi ni huyu huyu, sibadiliki. Ya Simba huyu afike fainali.
Unaahidi nini kama ikifika fainali? Ndio, na toa ahadi yako Mchome.
Huyu.
Wewe ni mtu wa ahadi, tupe ahadi yako.
Ahadi zangu waga wanatimiza. Ahadi wanatimiza. Wako serious hapo.
Umeshtuka.
Nimeshtuka, najua hiyo.
Hebu waambie watu Simba ikifanikiwa kufika fainali ya shirikisho, wewe kama Mchome, kitu gani utafanya?
Yaani mimi Simba akifanya vizuri natungika daruga pale, naendelea na shughuli zangu zingine.
Nini?
Natungika daruga. Mimi kazi yangu ni kuijenga Simba na naijenga Simba kupitia Yanga iliyojongeka. Shanisoma. Kwa taendelea kuwatengeneza hadi wawe bora, wakiwa bora mimi na staff interview.
Sasa una staff interview.
Kabisa naendelea na shughuli zingine.
Sawa sawa Mchome. Mimi nikushukuru bwana.
Asante. Pamoja sana.
Mambo vipi mtaalamu?
Mimi mchana niliongea hivi, ingekuwa hii ligi ni kama ndoa, tunapewa cheti kwanza afu matatizo yanaanza. Umeona eh? Ligi ilibidi Azam, si ndio, Simba, Coast, sijui nani wote wakubaliane, vikombe vyote vilete Jangwani, alafu tukacheze ligi. Viletwe Jangwani, alafu wao waje kuvikomboa. Sijui umeelewa vizuri? Sisi tutachoka kila siku kwenda TFF kuchukua vikombe.
Kama mwanzo ndio hivi sasa, nani atawazuia Young Africans katika msimu huu?
Na nakwambia Azam ujue ndio timu bora kuliko zote, ukitoa Yanga, zilizobakia zote za chini, Azam ndio timu bora kuliko timu zote na kafa 4. Hao wengine watakufa ngapi hapa? Si hatari jamani.
Kama mnyama kafa moja, mnyama
Mnyama kafa moja si kwa msaada wa ndugu jamaa na majirani? Au ukuona kama ziliingia goli 3?
majirani nani?
Ndugu jamaa na majirani, majirani zao. Kuweka nini? Unajua tusiwakatishe tamaa. Leo ujue watano wamekuja kuwashangilia Azam hapa.
Ndio.
Si ndio? Wameondoka kimya. Wameshangilia timu yao, wameondoka kimya. Hata ije Real Madrid mjomba hapa inakaa.
Ndio. Walikosea wapi mzee wangu? Ambapo Azam walikosea, manake mwanzo alianza vizuri.
Azam timu yao haina tofauti na ya Simba. Sawa? Kuna vitu viwili, kuna timu kuwa na wachezaji wazuri, sawa? Timu kuwa na wachezaji wazuri na kuwa na timu nzuri. Kuwa na timu nzuri na kuwa na wachezaji wazuri ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini usiwe na timu nzuri. Coordination, Azam wanacheza too much individual. Yaani wanacheza mchezaji mmoja mmoja, sio kitimu. Fei yeye kama Fei, Jibril Sila kama Sila, sijui nani kama nani, nani yule kama, wanacheza mmoja mmoja, sio kitimu.
Umejisikiaje kwanza kuifunga Azam? Manake ulikuwa marketing manager wa Azam FC.
Mimi nilikuwa meneja utawala na rasilimali watu.
Ndio.
Sasa hivi niko fans engagement Young Africa. Si ndio eh? Na enjoy. Nafurahi kabisa, nimefurahi sana na nimeenjoy. This is football. Sasa hivi mimi ni Yanga.
Umeenjoy kama Dube. Umeenjoy kama Dube alivyowafunga.
Mimi ni Yanga, mimi sio Azam, ni Yanga. Kwa hiyo nimefurahi sana kupata matokeo haya, kuifunga Azam.
Wewe ni Yanga, upo kazini kama ambavyo ulikuwa Azam au ya?
Ni Yanga damu kabisa, ukichana hapa natoka damu ya njano.
Okay.
Yanga kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Haya, shukrani.